Master Rapper. 1945 ndio mwaka, Maseno uko Bondo, province ya Nyanza, Ndo time tulimpata the Kenyan Enigma, Agwambo Tinga Baba, blessing ni real na alitupenda forever for Kenya. He was ready to die kwa Jela ama ndeng'a. He was born a king from Bondo to the Ballot. His father blessed him to be the flag bearer of Jaramogis dream. He never stepped back. Perhaps that is why wali cross na Nyayo, Multi Party ndo alidai na c Vaco. Alafu plan za kum-nyuria si zote zilibako. Even prison walls couldn't cage his vision, and torture only made him stick to the mission. He rose from the chains to the country's transition. Baba kwa sababu Baba amelea wanasiasa hujiona mababi. IDA twashukuru ulitulindia mzae, haki ya sandi ka Sifuna na Babu, viongozi wenye ujasiri tutawatoa wapi? Listen to me teach about a selfless leader. Mi ni Master but Raila is my greatest teacher. For example, though alitaka power in 202 alisema Kibaki ametosha. 5 years later Kibaki akamchota. Shit, si country ili bleed. Kofi Annan akakuja kwa reform za peace. Baba kasemaje? Kuliko damu imwagwe, nusu mkate, amani patikane. We unaweza kubali kushare kitu umeibiwa? Na usibonge ufala, utaibika. Prime Minister 208 tuko ndani, wakaform coalition na Mwai Kibaki. Few years later constitution inadi na najua that katiba ni legacy ya Baba. Fought for democracy, mzee alikuwa rada, reforms na freedom, never intimidated, he never left the real cause. Five times on the ballot and he never lost hope. At least me, I'm happy that I gave him his last vote. Baba, why live now? Na wendo inspiration ya my youth man, and even at old age, you never forfeit your ambition to unite this nation. In the spirit of Harambee, I believe and I salute your courage and will. Si tulisema no Raila no peace, but Raila akasema no Kenya no me. Si tulisema no Raila no peace, but Raila akasema no Kenya no me. So tangu Baba tuache misili na celebrate his life